No. No.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoona hapo kwenye video ambayo nimekuwekea hapo mbele, hiyo inaonyesha wazi kwamba harmonize akiwa anamlilia baba wetu wa sasa. Hapa namzungumzia John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa. Hivyo basi hiyo taarifa imewastua watu wengi sana, na ndio maana hata wasanii wanamlilia siku hii ya leo. Pia vile vile tunafahamu kwamba sera ya mheshimiwa wetu Daktari John Joseph Pombe Magufuli ilikuwa imewekeza katika sera ya viwanda. Pia vile vile harmonize aliunga mkono sera ya mheshimiwa rais. Hivyo basi naye alibahatika kufungua kiwanda kimoja cha sigara hapa nchini Tanzania. Hivyo basi tunaona wazi kwamba harmonize ana kila sababu ya kuenzi kila kitu ambacho amefanya mheshimiwa huyu rais mtukufu wa Tanzania. Hivyo basi harmonize akiwa hapo analia na ameweka wazi hisia zake kwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu huyu wa Tanzania. Pia ni janga la taifa zima. Hivyo basi Tanzania tutaomboleza siku 14 kuenzi yale yote ambayo ameyafanya na alitaka kuyafanya mheshimiwa wetu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha pia unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Unaonaje hili swala la harmonize kuweka live hisia zake kwa mheshimiwa rais? Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Pia cha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo ili ndiko subscribe ili kuwa member na mwanachama na usipitwe na kila habari ambayo unazifikisha kwenye hii channel. Kikubwa tuzingatie kwamba Mheshimiwa Rais ametutoka. Huyu ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, na tangu Tanzania imeingia madarakani ya urais haijawahi kutokea kama kilivyotokea hichi kitu sasa kwa sasa. Hivyo basi Watanzania wote tupo katika maombolezo makubwa sana ya kuenzi na kuheshimu kile kitu ambacho amekifanya mheshimiwa wetu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Hivyo basi nikutake na nikuombe tuendelee kuomboleza kile kitu ambacho amekifanya mheshimiwa wetu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Pia vile vile tuzingatie kutoa taarifa za ukweli, tusieneze tu uvumishi ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuzingatie taarifa za ukweli kabisa. Hivyo basi tuzingatie wote taarifa za ukweli na tuondoe uvumishi ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu sababu ya kifo chake. Hivyo basi tuangalie zile source ambazo zinaweka habari sahihi. Hivyo basi itakuwa vizuri sana kwa upande wetu na kwa upande wa taifa zima kwa ujumla. Nafahamika kwa jina la El Chapo. I'm out. Peace. Rest in peace Magufuli. Rest in peace Magufuli. Rest in peace Magufuli. Asante sana.